Dhamira ya Daktari Samia rais wetu kwetu sisi wabunge ambao tunamwakilisha amekuwa akisema tunapokutana na changamoto za wananchi wa namna hii ambao wamejitoa, tusirudi nyuma. Lazima tuwe mbele kuhakikisha tunawasaidia wanafikia malengo yao. Kwa hiyo tutawapa shilingi milioni 5 kamili ili kukamilisha hii lenta. Alafu hiyo 400,000 ya ufundi sasa nyinyi mtabanana na wadau.
Hiyo tutamaliza.
Mtamaliza.
Kwenye tuko tayari.
Hiyo milioni 5 ya kumaliza lenta hizo kozi hiyo nimeshaitenga tayari na tumeshakubaliana, nadhani ilikuwa kuanzia jana aanze kusambaza barua. Kwa hiyo barua hiyo ya commitment tulitaka tupate barua kutoka kwenu kwamba hiyo fedha ninayowapa milioni 5, na sio kwenu tu, kote nimetengeneza utaratibu huo. Nimegundua kuna mahali unapeleka fedha mfuko wa jimbo inakaa kwenye akaunti muda mrefu sana, na wananchi hata lile kusudio lao sasa halifikii. Na kwa nini nakaa? Unakuta sababu ziko nyingi nyingi, zingine wanasema tukiitoa ikinunua hichi kifaa kuna kifaa kingine hatuna. Kwa hiyo itabidi haina maana. Yaani kwa mfano imekuja inunue simenti, watu wanakuambia hatuna tofali. Kwa hiyo hata mkinunua simenti zitaganda, iacheni kwenye akaunti. Muda unaenda miezi 3, miezi 6. Kwa hiyo nimesema kabla ile fedha kutoka, tunataka tupate barua ya commitment, barua ya nyinyi kujidhamini kwamba mbunge ukitupa milioni 5 sisi tunakamilisha lenta moja, tunakamilisha kozi za juu na gharama za ufundi, kwa mfano hela ya ufundi hiyo tunayo. Nataka maneno kama hayo ili mimi nikiileta ile fedha tu ikiingia kwenye account, kesho yake kazi inaanza kwa utaratibu ambao umepangwa. Sio tena hela inaingia ndio watu wanaanza kusema sasa tumepata hela ya kitu fulani, kuna vitu hatuna. Sasa ile inachukuaga muda mrefu, alafu ile hela inaonekana kama haina maana yoyote. Kwa awamu hii hilo halitakuwepo. Ndio maana nimeomba barua ya wenye viti mapema. Nimekubaliana ndani ya wiki 2 siku 14 tuwe tumeshapata kote wilaya nzima barua hizo, na tuanze kupeleka fedha kwa wale ambao tayari watakuwa wameandika barua ili angalau utekelezaji uanze kufanyika. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Lakini sikuishia hapo. Mkimaliza lenta, nimeona hapa mnahitaji mabati. Na nje ya mabati mtapaua, boma litakaa tena litasubiri fedha ya serikali. Nimeongea na nimetafuta namna ambayo sio rasmi sana, lakini nadhani nikawaibia. Nimeona niombe angalau nipate fedha katika yale maboma ya zahanati ya mwaka huu tunaokimbizana nao kabla ya mwezi wa 7. Mwenyezi Mungu akitusaidia ili tupate fedha kwa ajili sasa ya kukamilisha boma hili lote la zahanati ya kwetu watu wa Nyahera.